Mantiki TV.
He bwane, mtazamaji wangu wa Mantiki TV, mantiki.com, leo kuna jambo jema ambalo lipo sasa kwenye industry ya filamu katika jiji la Uvira. Hii imetokea baada tu ya filamu ya Urithi After Death kuachiwa rasmi kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.
Nikukumbushe tu kuwa shirika la AC Company Faith in Tomorrow ndo ambalo lina kipengele chake cha AC Film ambacho kinasimamiwa na Abema Charles ndo wamefanya filamu hiyo ya Urithi After Death. Nikukumbushe tu kuwa filamu hii iliigizwa mwaka wa 2019 na imekuja kuachiwa mwaka 2023. Jambo kama hili halijawahi kutokea, watu kuweka filamu takriban miaka mitatu, miaka minne, na hii imetokana tu walikuwa wakitengeneza soko, wakitengeneza mazingira ili filamu hii ikija kutoka ifanye mambo makubwa, na kweli mambo makubwa yameshaanza kufanyika. Makubwa ya kwanza filamu hii ni baada ya filamu hii kutoka, msanii maarufu nchini Tanzania na ambaye ni mkongwe sana wa maigizo, anafahamika kwa jina la Hamis Kambi, ni maarufu sana mzee huyu. Amepongeza sana na kusema kwamba filamu hii ni moja katika filamu ambazo ni kubwa zaidi na ambayo inampa nguvu ya kusema kwamba hata akija Uvira kufanya filamu hatakuwa na wasiwasi ya kitu chochote kile, maana tayari ameshakuona kazi za Uvira na pia amezipigia saluti. Na nikukumbushe tu filamu hii imeshutiwa na mmoja kati ya maproducer wakubwa na wakongwe zaidi, na sasa hivi ni CEO wa Kibengi TV na Kibengi na Ifev. Nikukumbushe tu kuwa hii ni Mantiki TV na nitakupa dakika 5 za kuifuatilia filamu hii, alafu nyuma upate nafasi ya kuona comment mbalimbali ambazo watu wamecomment.
Mantiki TV.
Na naona siku ya leo umefanya kazi kama shemeji yako angekuwepo.
Sasa hivyo ndio vitu bosi anakula hivi.
Na nisiwadanganye, leo nikaa muhimu kama nilivyowaambia.
Sasa hapo ungeenda mpaka mfanya kazi sasa.
Hapa boss.
Hapa boss.
Umependeza kabisa.
Muda tusipoteze. Si hapa boss.
Twende boss.
Hapa boss.
Safi boss.
Bosi.
Naam.
Kutokana na maandalizi ya safari najua kwamba nimeshajiandaa vya kutosha. Labda kiupande wako tu, sijui unaniambiaje kutokana na maongezi yetu sasa.
Sisi upande wetu, upande wa ofisi tuko tayari na tayari vikaratasi vyako vipo tayari vya safari. Nikutakie tu kila la heri. Nenda huko Marekani ukafanye kazi ya kampuni iliyokutuma na si vinginevyo Boniface.
Vizuri sana. Nahisi kwamba umenipa kazi kwa sababu unaniamini.
Haya. Hizi hapa ni zitakusaidia kwa safari yako na nikutakie kila la heri katika safari yako na nenda ufanye kazi huko Marekani.
Vizuri sana. Nahisi kwamba kila kitu chote kimeandikwa.
Kila kitu kipo sawa. Na gharama za mkeo utazichukua.
Asante.
Haya. Safari njema.
Okay.
Asante, asante. Okay.
Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi?
Wow.
Sote ni damu moja.
Leo tumemtangulia kaka.
Vipi?
Poa.
John yuko wapi?
Yuko ndani.
Ndani. Yuko ndani.
Yuko ndani. Yuko ndani kaka.
Yuko ndani.
Kuna nini sasa?
Tumbo.
Tumbo. Kama safari basi. Johnny! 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 Kaka.
Urithi, kurumbana kisa urithi.
Poleni sana. Imeonekana kaka yenu Moses alitumia chakula chenye sumu kali sana hadi kikaweza kuozesha maini yake yote. Kwa hivyo kaka yenu amepoteza maisha.
What? Dokta, unasemaje?
Moses amepoteza maisha.
Dokta,
Tumefanya jitihada zetu zote, haikuwezekana.
No.
Moja, kati sote ni damu moja.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.